Kwa majina naitwa Batizo Japion Songa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Siku ya leo, siku ya Jumatano, kwenye uchimbaji wa msingi wa ujenzi wa wodi mbili kwa ajili ya wagonjwa hospitali yetu ya wilaya Itumba.
Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ileje. Kwa sasa hivi kama unavyoona shughuli hii ambayo inaendelea kwa sasa ni katika milioni 500 katika ujenzi. Kwa hiyo ushiriki wa leo ni mshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Chama cha Mapinduzi pamoja na wataalamu pamoja na waheshimiwa madiwani ambao wako hapa leo wanashiriki zoezi hili uchimbaji wa msingi katika wodi hizi kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma ya watu zaidi ya 160,000 ambao watahudumiwa katika hospitali hii ya wilaya itakapokamilika. Niwashukuru wananchi wa wilaya ya Ileje ambao wameshiriki hapa, kina mama kwa nguvu zao zote, tunaona wanachimba msingi.
Naitwa Joseph Mkude kwa wilaya Ileje. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tuko hapa hospitali ya wilaya tukifanya shughuli za maendeleo kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine. Nashukuru sana baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ileje, mkurugenzi mtendaji, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ushirikiano wao. Wamehamasisha wananchi, leo wako hapa katika kazi ya kujitolea kuchimba msingi kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa wodi ya wanaume. Kimsingi tunatarajia kujenga wodi mbili katika kipindi cha muda mfupi, miezi mitatu tu tumekamilisha ujenzi wa wodi mbili. Ya kwanza ni wodi ya wanaume, lakini nyingine ni wodi ya watoto. Tumepokea kutoka serikalini shilingi milioni 500. Tumetenga milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa wodi mbili, lakini shilingi milioni 200 tutatarajia kukamilisha majengo, jengo la OPD ambalo bado halijakamilika na kuimarisha majengo mengine ambayo tayari tumeshajenga. Abudi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Jemadari Daktari John Joseph Pombe Magufuli, ambayo imetuwezesha kwa kweli kupata majengo mazuri ya kisasa, lakini pia na vifaa vya kisasa ambavyo tumeanza tayari kuvitumia. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana sana wananchi, ingawa bado kuna changamoto ndogo ndogo kama vile upungufu wa madawa wakati fulani, lakini pia na vitu vingine. Tunasema serikali yao iko imara, tunahakikisha vitu vyote hivi tunafuatilia. Baada ya kupata sasa majengo mazuri ya kisasa, tunataka kuimarisha sasa vifaa na madawa na tiba. Tunao madaktari wa kutosha katika hospitali yetu ya wilaya, lakini sasa ni namna gani tunafanya kazi, lazima tusimamiane ili kusudi utendaji wa kazi uwe mzuri.
Ernesta Mata Kajuni, diwani wa kata ya Malangali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, amekwenda kutoa msaada hela nyingi sana ambazo zitajenga, lakini tunamuomba na yeye ili tuendeleze sasa hospitali iwe kubwa, kwa sababu ni kweli hospitali ilikuwa bado ni changa. Atusaidie hata kwa vifaa kama dawa, vifaa vya feta, aweze kutusaidia ili kuamua wagonjwa wasipate shida tena, sababu wagonjwa walikuwa wanapata shida, unakuta wanapewa rufaa kwenda Mbeya, na wengine unakuta wametoka Ileje lakini wanaenda Malawi.